Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye video ya mwanadada Zuchu akiwa katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, akiwa anajiandaa hapa kwenda kupiga show yake safi. Sasa watu wakaanza kuzungumzia sana kuhusiana na tumbo la Zuchu. Wengine wakihisi ni mimba, wengine wakihisi kwamba labda Zuchu amekula tu ameshiba, wengine wakaanza kuhisi labda ni kitambi kile ambacho wadada wote aga wako nacho, unaona bwana. Lakini wengine pia wakaanza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kutojua kuvaa. Wanamuona Zuchu kama kwenye uvaaji hajajipata bado. Ni mtu ambaye bado hajasimama. Huyu akasema kwamba sijui nacheka nini, kaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba msanii wa kwanza yani akivaa outfit zake huwa zinafanana cheap na tak. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ndo msanii wa kwanza maarufu ambaye kwenye uvaaji wake kidogo uvaaji wake unaonekana ni cheap, yani wa bei rahisi. Uvaaji wake unaonekana ni wa bei rahisi. Haonekani ghali kama kina Nandy, kina wengine hao. Huyu akaja akacheka tu kwa sababu kwamba ana eti ana sehemu za siri mbaya jamani, akacheka kwa sababu kwamba kwenye kuvaa pana, sijui nani anampangiliaga huyo binti kwenye mavazi yake do. So watu wanamsema sana katika swala zima la kuvaa kwamba ni nani ambaye waga anampangilia Zuchu katika swala zima la kuvaa kwenye mavazi yake, nani ambaye waga anasimama. Kwa sababu kwamba tumbo liko wapi sasa? Huyu akasema kwamba anasema kwamba Zuu kwa kumechi tu hajambo, ila hizi nguo zingine atakuja fanana na majivu na mkaa wake. Huyu akaja akasema pia kwamba mtumbo wa chini ule anasema kwamba hapo hajanenepa ila zigo analo akijiachia. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kitumbo cha chini hicho kimeanza kuja, lakini hapo hajanenepa. So huyu hapa anaendelea mbali zaidi, anasema kwamba akishajiachia akanenepa na nini, zigo yuko nalo la kutosha. Kwa sasa kwamba mimba Zuchu atakuwa na mimba, wanaongelea hicho kitumbo. Kwa sasa kwamba Zuchu anakula sana, anasema ndo sifa ya watu wembamba. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka sana kwamba bwana watu wembamba kwa kufukia ni waga hawajambo. Sasa huyu hapa anasema Zuchu anakula sana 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 sana. Ndo sifa ya watu wembamba. Kwa sasa kwamba itakuwa hana damu ya nguo tu, kaweka emoji za kucheka. Kwa sasa kwamba nguo gani tena hiyo jamani? Huyu akaja akasema kwamba LMAO. Huyu akaja akasema pia kwamba nguo imebana lakini dalili ya uvimbe kuonekana hamna. Kwa sasa kwamba anawaza mwanangu hapa anachomeka wapi? Anasema mbona hapo Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mr. Diamond Platnumz ameshatuwakilisha. Huyu akaja akasema pia kwamba ana tumbo pana huyu dada, kwa emoji za moto. Kwa sasa kwamba umeona mstari kabla alochezea Diamond ila mabosi. Kwa sasa kwamba she needs to fire her designer. Anasema she is a megastar, deserves better. So huyu hapa anasema kwamba designer wake Zuchu anapaswa kufukuzwa kazi kwa sababu Zuchu ni star. Kwa hivyo anapaswa kuwa na mtu ambaye anamvalisha vizuri. Kwa sababu kwamba Zuchu unapenda haya bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu kuvaa kavaa full package. Yakaja akasema kwamba hiyo itakuwa ni mimba hiyo. Kwa sababu kwamba ni mke wa bosi jamani, mweni na heshima. Huyu akasema pia kwamba onesha na wewe tumbo lako, achana na wivu, tupendane. Kwa sababu kwamba vaini na nyie tuwaone. Kwa sababu kwamba karisi kwa mama, karisi au karithi. Kwa sababu kwamba kashiba huyo. Kwa sababu kwamba kitumbo cha vijiti hicho. So huyu hapa anasema atakuwa anatumia uzazi wa mpango, so tumbo cha. Akasema kwamba hana tumbo hata. Kwa sababu kwamba kashiba ugali huyo.
Kwa sababu kwamba geuke nyuma watu tucheke. Kwa sababu kwamba amedamshi sana. Kwa sababu kwamba ajitayarishe na visu kesho. Akaja akasema pia kwamba wapi minyoo tu hiyo. Kwa sababu kwamba amevaa zilipendwa. Kwa sababu kwamba liko wapi hilo tumbo? Bizuhura kwa sababu kwamba nipo Marekani nakuja nakuja nikuletee nini Zuchu? Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu amekula, lakini huyu akaja akasema kwamba ukute Zuchu alizaliwa huku zamani za Pontio Pilato. So huyu hapa anasema eti ukute Zuchu alizaliwa zama za zamani za Mfalme Pilato. Huyu hapa amemuita Pontio Pilato. Huyu akaja akasema kwa nini lakini, akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine akacheka, mwingine akalia. Kwa sasa kwamba akafa akazikwa akaibuka tena kama mtoto wa Khadija Kopa, si ndivyo? Kwamba kama Zuchu alizaliwa zama za Mfalme Pilato, maana yake alikufa akafufuka, akazaliwa tena kama mtoto wa Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kwamba naangalia hapo kati tu palivonona hadi kimejigawanya. Huyu akaja akacheka kwa sababu kwamba na wewe ni wa kike, bora hata angecomment mwanaume. Huyu akasema pia kwamba kwani wa kike hanaga macho? Kwa sababu kwamba huyu akasema pia kwamba sina kahicho wivu, umenijaa tu, sina lolote. Okay. Huyu akasema pia kwamba ukitaka kukojoa ghafla, akitaka kukojoa ghafla hapo inakuwaje? Akaweka emoji za kucheka. Kwamba bwana kwenye hiyo nguo ambayo Zuchu kaivaa akitaka kukojoa ghafla inakuwaje? Huyu akaja akasema au basi. Sasa kwamba acha tu ndugu yangu.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.